Mbunge la Karachuonyo, kaunti ya Homa Bay na maeneo jirani watanufaika kwa teknolojia ya kisasa ya kilimo, na hii ni kufuatia utumizi wa huduma ya droni kupulizia mashamba. Teknolojia hii itatumika kutia dawa za kuua magugu badala ya kazi ngumu za kawaida na zinatarajiwa kuongeza ufanisi pamoja na kupunguza gharama. Akizungumza kwenye uzinduzi wa teknolojia hii ya kisasa katika mradi wa umwagiliaji wa Kimila Oluoch, mkurugenzi mkuu Wycliffe Ochiaga alisema teknolojia hii itasaidia wakulima kuelewa mashamba yao vyema na kutumia pembejeo zinazohitajika kila eneo.
Mechanizing rice production so that we enhance farmer income and we also reduce the losses that farmers normally incur during production. Now today you've seen we are demonstrating how we can use drone to spray herbicide and also to map up the farms. And this technology will ensure that we have proper accuracy in terms of data so that the farmers are aware of the sizes of their farm, number one. And with that, then they will be aware of what kind of inputs they require so that they achieve whatever they intend to achieve in terms of output.
This is a joint effort just to make sure that we are producing a good number of tons of rice and we stop importation of rice. This is something that we have done our analysis and we have seen it working.
Tumefanya kazi na watu wa Green Tech na tumevuna na tumeweza kupata mavuno, na nimeona wakulima wana raha, wamefurahia kufanya kazi na watu wa Green Tech na Loop. Kwa hivyo ningependa kuhamisha wenzangu wakulima wa Kimira waingie katika hii project.